Chanjo hii inaambukizwa kwa kula au kunywa kinyesi. Kwa hiyo sisi wenyewe na sisi tiba namba moja, usafi kwenye majumba yetu, maliwato zile zisafishwe vizuri. Na sisi
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Mtemo leo amezindua rasmi chanjo ya polio kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 katika hospitali ya wilaya Mafia Kilindoni kwa lengo la kuhakikisha chanjo hiyo inawafikia watoto wote waliolengwa na serikali. Akizungumza na kina mama waliowafikisha watoto wao kupata chanjo hiyo, amewasihi ni vyema kuhakikisha wanafanya usafi katika mazingira ya makazi yao, kwani ugonjwa wa polio miongoni mwa sababu zinazosababisha ugonjwa huo ni kinyesi, hivyo ni vyema wawe makini katika usafi hasa kwenye vyoo wanavyovitumia.
Ilikuwa jana peke yake wachanjwe watu 2024, lakini tayari wamechanjwa watu 2238 sawa na asilimia 110. Nina hakika tukienda hivi ndani ya hizi siku 2 zilizobaki zoezi hili tutalikamilisha kwa ufanisi. Kwa hiyo kwa kweli hii chanjo ni muhimu sana. Bahati mbaya inaitwa chanjo, lakini ni matone ambayo watoto wanapewa. Na kina mama mnayafahamu vizuri, hii sio mara ya kwanza kufanya hivi. Kuna maneno mengi sana yanaelezwa huko mitaani, lakini ni ya upotoshaji. Chanjo hii ni muhimu. Na mimi niseme kama ambavyo nimesema, chanjo hii inaambukizwa kwa kula au kunywa kinyesi. Kwa hiyo sisi wenyewe na sisi tiba namba moja, usafi kwenye majumba yetu, maliwato zile zisafishwe vizuri, na sisi wengine kwenye taasisi zetu, mashuleni, vile vyoo vya mashuleni navyo tuhakikishe kwamba vinakuwa na usafi. Ile peke yake nao ni chanjo.
Kasim Rajabu Msingwa ni mratibu wa chanjo wilaya Mafia. Wakati akisoma taarifa kwa mgeni rasmi, amewaomba wazazi wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 kutoa ushirikiano kwa wahudumu wa afya wote watakaowafikia nyumbani kwao ili kuhakikisha lengo la serikali linakuwa.
Wazazi walezi, tunaomba kutoa ushirikiano wa karibu na watumishi watakaopita mitaani kuhakikisha mtoto wako anapata chanjo hii. Kampeni hii ni mwendelezo wa kutoa chanjo hii, kwani tulishafanya miezi 3 iliyopita kwa mafanikio makubwa, kwani tuliweza kufikia 101% ya chanjo hii. Na chanjo hii ni salama, haina madhara yoyote, kwani ni ile ile tunayoitumia kwa kila siku kwenye vituo vyetu vya huduma wakati watoto wanapohudhuria katika kliniki zetu za kawaida. Mtoto anaweza kupata mara 4 au zaidi ili kuongeza kinga ya kumlinda na ugonjwa huu wa polio. Ni chanjo pekee inayoweza kumlinda mtoto asiweze kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa polio.
Zuberi Ali Mzige, kaimu mganga mkuu hospitali ya wilaya Mafia, amewahakikishia wananchi kuwa chanjo ya polio ni salama kwa watoto wao na kuwasihi wawafikishe watoto wao katika vituo vya afya na zahanati zote zilizopo wilayani humo.
Kwa hiyo zoezi letu la chanjo linaendelea. Ni chanjo ya matone ambayo anapewa mtoto kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa polio. Nataka niwaase wananchi kwamba chanjo hii ni chanjo ile ambayo wanaipata siku zote kliniki, lakini chanjo hii ni chanjo ambayo watapewa kwa ajili ya kuongezea kinga kwa kujikinga na ugonjwa wa polio. Chanjo yetu itakwisha tarehe 4.
Lakini pia Zafa Bakari Suleiman ni mmoja kati ya kina mama waliowafikisha watoto wao kupata chanjo ya ugonjwa wa polio. Amewasihi wazazi wote wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 kuhakikisha watoto wao wanapata chanjo hiyo ili kuwakinga na ugonjwa wa polio na kuachana na dhana za wasioipendelea mema serikali yao, kwani hakuna mama anayemtakia mabaya mwanawe.
Napenda kuhamasisha mama wenzangu tusipinge kuwapa watoto chanjo. Chanjo zinasaidia sana, zimepunguza vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5. Mpaka sasa watoto tunaishi nao vizuri. Tulikuwa tulipiga vita kuzichoma hizi chanjo, lakini mimi mwenyewe wa kwanza mmoja wapo nimezikubali hizi chanjo, zipo sahihi na zipo salama. Naomba kina mama wenzangu tujitokeze kwa wingi kuja kuwapatia watoto chanjo. Tusiogope, tusisite. Serikali inatutakia mema, serikali haitutakii sisi mabaya.
Kutoka hospitali ya wilaya Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.